Tayari tunaweza kuongozana.
Ndiyo, inatubidi tufanye haraka kabla ya jua kuzama, maana kiza kina nguvu sana.
Jamani, mimi naona tumeshafika mwisho. Hatuna nguvu tena dhidi ya gwiji. Rashidi hayupo tena. Na ni nani atafata mwezi ujao?
Sijui tumefanya dhambi gani kubwa mpaka tustahili yote haya. Huyu sio mtu, ni pepo mwenye nguvu nyingi sana. Atatuangamiza.
Kabisa Karunde. Yaani sijui tufanye nini.
Wanakijiji wanaonekana wana wasiwasi. Inabidi tuwaaminishe kuwa kuna njia. Hofu yao ni silaha kwa gwiji.
Ni kweli Asha, kama tutashindwa kwa hili, wanakijiji hawatakuwa na imani tena na sisi.
We kaka, mbona unakimbia kimbia ovyo na kujificha? Kwani ni nini kimetokea huko?
Dada, huwezi kuamini sawa. Nimekutana na mtu huko sawa. Amevaa nguo nyeusi kuanzia juu mpaka chini. Yaani hapa nilipo nilikuwa na begi langu sawa. Mpaka begi nimelikimbia. Yaani simuelewi, kuna sauti za ajabu ajabu nazisikia yani.
Bila shaka huyo atakuwa ni gwiji.
Gwiji?
Kwa nini siku hizi mnanikwepa? Yaani ule mshikamano wetu kama zamani haupo tena.
Hapana Abuu. Tatizo lako unaweza sana. Tuko kama kawaida tu. Labda hali ya kijiji imebadilika.
Kikambula, kama tupo kawaida, kwa nini kila ninapojaribu kuzungumza na nyie mnanikwepa? Mnakuwa na haraka ya kuondoka.
Unasema mengi sana Abuu. Kuna maswali mengine ambayo si lazima yajibiwe. Mimi nafikiri ni wasiwasi wako tu. Si mbona tupo sawa?
Sawa. Lakini kuna kitu ambacho mnaogopa mimi sipaswi kukijua. Ndio maana mnakuwa juu juu hivi.
Sikiza nikwambie Abuu. Wakati mwingine mtu akijua mambo mengi sana, maisha yake huwa mafupi. Sijui umenielewa?
Lakini wakati mwingine kukaa kimya sana, unaweza ukafa bila kupambana.
Kwani wewe umetokea wapi?
Mimi ni mchungaji. Anatokea kijiji chako.
Sikiliza nikwambie mchungaji. Mimi ni mmoja wa wanakijiji hapa. Na tuko tunapambania uhuru wetu kutoka kwa gwiji. Kwa hiyo haina haja ya kuwa na wasiwasi. Inatakiwa tusimame tuungane ili tuweze kumpinga gwiji na utawala wake.
Tuungane mimi na wewe.
Ndiyo.
Kwa wewe ni mwenyeji kwenye hiki kijiji unakitambua vizuri.
Ndiyo, mimi nimezaliwa hapa hapa kijijini. Na gwiji ametawala kijiji chetu. Kila mmoja yupo katika hofu.
Utanisaidia kulipata na begi langu.
Bila shaka.
Usinishike mkono, tangulia mbele na kufuata.
Kumbe na wachungaji mnaogopaga. Ah, twende. Kunywa maji Kazungu. Unahitaji utulivu. Hofu yako haitakusaidia kupambana na gwiji.
Karunde, nilichokiona huko siwezi kukisahau katika maisha yangu. Ni vingi sana vimesibu maisha yangu, vingi vimetokea katika maisha yangu, lakini nimeweza kuvisahau. Hili sidhani kama nitalisahau. Hata hapa penyewe nimekaa nilikuwa nafikiria, baada ya kunishika nikaingiwa na hofu kwamba pengine amenijia hapa. Gwiji ni mtu hatari sana. Gwiji ni zaidi ya nguvu. Ijapo nilifanikiwa kumkimbia na kumtoroka, lakini hofu yangu hatonifuata tena.
Kazungu, tuko hapa leo ni kwa sababu hatujakubali kushindwa. Amini kwamba hapa kwangu upo sehemu salama. Gwiji hawezi kuvuka mipaka ya imani yetu. Gwiji si kitu ukilinganisha na umoja wetu. Hofu yako ni ya kawaida, lakini haiwezi kukufikisha popote. Amini Kazungu, niko na wewe pamoja. Sitoruhusu uanguke tena.
Ulisema ninywe maji? Sawa. Nashukuru sana Karunde. Wewe ni mwanamke tofauti sana. Ni mwanamke mwenye moyo wa ajabu sana. Endelea kuwa na moyo huo. Muonekano wako jinsi ulivyo, unene, rangi yako na moyo wako uko hivyo hivyo. Nakumbuka hiyo siku wakati kwenye matatizo, nijibu kuomba msaada kwa wanakijiji. Hakuna aliyenisikiliza, hakuna aliyenielewa. Lakini wewe, bonge wa watu, dada wa watu, tumekutana titi potati mba, nikakugonga.
Asha ameenda msitu wa giza kwa ajili ya kupambania kijiji chetu, lakini Gwiji amekuwa ni mtu wa kutoa vitisho kila kukicha.
Jamani, hivi mnadhani Asha anaweza kweli? Gwiji ni mtu hatari.
na ni kila siku anazidi kuwa na nguvu.
Sijui Ndoro, lakini ni bora Asha afanye kitu, maana hatuna chaguo. Kila siku tunapoteza mmoja wetu.
Jamani, kama kuna mtu anaweza kumpinga gwiji, basi ni Asha. Lakini je, anaweza kuhimili majaribu yake? Gwiji hawezi kumwacha mtu yote anayempinga aishi.
Lakini Asha ni jasiri, japo mpango wake ni hatari sana, na natamani ningejua tufanyeje ili kumsaidia.
Basi tumuombee. Hii ni vita ya ujasiri na uvumilivu. Akishindwa, hatutakuwa na tumaini tena.
Basi kama Asha akishindwa, hatuna budi kupigania maisha yetu mpaka mwisho.
Tukaenda chini, lakini ulinisikiliza. Mpaka sasa niko hapa kwenye nyumba yako hii, napata hifadhi, na kunywa maji, nimekaa kwenye kiti. Bila wewe sijui ningefanya nini, na moyo wangu bado upo kwenye mtanziko Karunde. Sijui nini hatima ya maisha yangu, lakini tutaweza kushinda kweli?
Ushindi hauji kirahisi Kazungu, lakini nina imani mpango wetu kama utatekelezwa, tunaweza kushinda na kukikomboa kijiji hiki, na wewe ukabaki kuwa huru. Nina imani.
Karunde, naomba nikuahidi kitu. Nitakuwa sanjari na wewe, bega kwa bega, hatua kwa hatua, iwe usiku iwe mchana, kiangazi ima masika. Tuunganishe nguvu moja na kuwa kitu kimoja na kuweza kumshinda gwiji, kwani umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu, kama wana wa Israeli walivyounganisha nguvu yao na kumshinda Farao na kutoka utumwani na kufika nchi ya ahadi. Karunde, nisiamalize maneno, acha nitulize mtoli, kwani bado nyama ziko chini. Mimi nipo ndani, acha nikajipumzishe, utanikuta. Samahani Karunde, wewe ni kama dada yangu, sina maana mbaya. Tutajadili mambo mengine. Asante Karunde.
Asha anajiona anajua mambo mengi sana kuliko tunavyofikiria sisi. Hivyo basi, hofu haitoshi sasa. Inabidi tuchukue hatua kali ili kumdhibiti huyu.
Kufikiri siku nyingine atamshika nani? Tushikane nguvu moja tukapambane, akose pa.